Yes, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, leo katika Matukio Afrika, leo tunaanza kule kabisa nchini Tanzania. Nchini Tanzania katika Matukio Afrika leo tunakuletea lile sakata la huyo trafiki, huyo askari wa barabarani amekamatwa na TAKUKURU. Ilikuwaje? Hiyo ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Iringa imethibitisha kumkamata askari wa usalama barabarani wa mkoa kwa kosa la kupokea rushwa kwenye mabasi maeneo ya Ipogoro, manispaa ya Iringa, Januari tarehe 18 mwaka 2022. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Iringa, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Iringa Domina Mukama alisema kuwa walimkamata Koplo Steven Mchomvu akipokea rushwa kwenye mabasi ambayo yanapita katika barabara ya Ipogoro. Alisema kuwa picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zilipigwa na maafisa wa TAKUKURU mkoa wa Iringa mara baada ya kumkamata askari huyo wa usalama barabarani akipokea rushwa kutoka kwenye basi. Mukama alisema kuwa polisi huyo bado anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Iringa na taratibu zote za kimikakati kwa watoa taarifa nini kitafanyika kwa mujibu wa sheria za nchi. Alisema kuwa walimkuta na kiasi cha shilingi 1,500,000 pesa tathmini ambazo alikuwa nazo mfukoni ambazo alikuwa akipokea rushwa kwa magari mbalimbali. Ni taarifa kutoka kule Iringa. Askari mmoja wa usalama barabarani akamatwa na TAKUKURU akipokea rushwa. Naye ofisa wa polisi aeleza sababu ya kujijengea kaburi. Huyo ni Patrick Matei Kimalo mwenye umri wa miaka 59 maarufu kwa jina la Sebastian, ambaye ni mratibu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, amejijengea kaburi lake mwenyewe katika familia yake isihangaike siku ya mazishi yake. Mwananchi Digital lilifika nyumbani kwake jana Ijumaa Januari tarehe 21 mwaka 2022 katika kijiji cha Mbosho wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na kushuhudia kaburi hilo. Amesema mawazo ya kujenga kaburi lake akiwa hai ni maamuzi yake binafsi na kwamba hakutaka familia yake ihangaike siku ya mazishi yake. Amesema ilichukua muda kuieleza familia yake juu ya kujenga kaburi lake. Hivyo ofisa wa polisi aeleza sababu ya kujijengea kaburi lake. Okay, tukiachana na hiyo habari, tukuletea mezani hapa habari yake. Huyo ni Nape. Nape asitisha kupanda kwa bei za vifurushi. Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nnauye Nape ameagiza TCRA kuyaagiza makampuni ya simu kusitisha upandishaji wa bei ya vifurushi mpaka hapo watakapokaa na serikali kuzungumza kuhusu jambo hilo. Hii imekuja ikiwa ni siku chache tangu wananchi kuanza kulalamika bei za vifurushi vya simu kupanda ghafla tena kwa bei kubwa, huku wengine wakienda mbali zaidi na kudai kuwa hata kwa kiwango cha vifurushi wanachopewa wakinunua hakiendani na bei hali halali wanayokuwa wamekatwa. Upandaji wa bei za vifurushi limekuwa kama tatizo sugu ambapo mitandao ya simu hupandisha, lakini wakielekezwa na serikali wanashusha bei, baada ya muda wanapandisha tena. Anasema tunaoumia na kuathirika ni sisi wananchi wa hali ya chini. Hawa mitandao ya simu ni kama wanatukomoa. Tunaomba serikali wapangie bei kama ilivyo kwenye mafuta, sukari na bidhaa nyingine badala ya kujipandishia kiholela, anasema Juma Afowe. Huyo ni mkazi wa kule Kibanda, wakati akizungumza na mtandao huu. Ni taarifa kutoka Kule katika Nape asitisha kupanda kwa bei za vifurushi. Huyo ni waziri wa habari na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nnauye. Hivyo ameiagiza TCRA kuyaagiza makampuni ya simu kusitisha upandishaji wa bei ya vifurushi mpaka hapo watakapokaa na serikali kuzungumza kuhusu jambo hilo. Tuelekee kule nchini Marekani. Wanadiplomasia wawili wa ngazi za juu kutoka Marekani na Urusi wamehitimisha mazungumzo yao mjini Geneva, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akisema ingawa yamekuwa ya wazi lakini hayakuwa na matokeo yoyote. Nayo China na Urusi na Irani zimefanya mazoezi ya kijeshi kaskazini mwa bahari ya Hindi. Majeshi ya majini ya nchi hizo yamearifu kwamba yanashikilia katika kuteka hiyo katika kuleta hiyo kwa lengo la kuimarisha usalama na ushirikiano kati yao. Na kwa mara ya kwanza Wakenya wanaoishi katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wataweza kusajiliwa kupiga kura kwa kutumia vitambulisho vya taifa wala sio hati za kusafiri. Shughuli ya kuwasajili wapiga kura walioko nje ya mipaka ya Kenya inaanza leo hadi mwanzoni mwa mwezi ujao wa Februari. Na kwa mara ya kwanza kabisa tangu kutangaza kwa mlipuko wa aina mpya ya kirusi cha Omicron, shirika la afya la ulimwengu WHO limesema idadi ya maambukizi mapya ya ugonjwa wa COVID-19 barani Afrika imepungua na hivyo basi kuleta matumaini miongoni mwa wanasayansi kuwa kusambaa kwa maradhi hayo hatari huenda hatimaye kukadhibitiwa. Nao viongozi wa BAVACHA wawekwa kizimbani. Viongozi watatu wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA mkoa wa Manyara wamefikishwa mahakamani na kusomewa shtaka la kufanya mkutano wa hadhara bila kuwa na kibali. Kamanda wa polisi wa mkoa, kamishna msaidizi Benjamin Kuzaga amesema watuhumiwa hao wamefikishwa mahakama ya wilaya ya Hanang. Kamanda Kuzaga amewataja waliofikishwa mahakamani ni mwenyekiti wa BAVACHA mkoa wa Manyara, huyo ni Legula Mtei mwenye umri wa miaka 45, mhasibu wa BAVACHA Valentina Shayo mwenye umri wa miaka 37 na mjumbe wa kamati tendaji ya BAVACHA mkoa wa Manyara, huyo ni Taslia Karama mwenye umri wa miaka 38. Amesema watatu hao wanatuhumiwa kufanya mkutano wa hadhara Januari tarehe 17 kwenye kituo cha mabasi cha mji mdogo wa Kateshi wilaya ya Hanang waliokamatwa na polisi.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.